Hiyo kesho kukiwa tarehe 7 ndiyo ulimwengu huangazia kuhusu usafi wa chakula, jambo ambalo linazingatiwa kutoka wakati wa upanzi hadi wa kuvuna.
Ukitumia sana hii madawa wakati unalima, kuna madhara inaweza kukudhuru wewe mwenyewe mwenye unapiga, sababu penye haujakuwa na ile kitu tunaita protective gears, huangalii ile muda inafaa ikae kwa hiyo mmea, alafu ndio uuze ama ufanye hiyo uende ukapalilie.
Na ili kuhakikisha chakula kinachokuzwa kaunti ya Nyandarua ni kisafi, vikundi visivyo vya kiserikali vya WWF na Golan vimekuwa vikiwapa wakulima hamasisho kuhusu kulima chakula safi. Na James Kinyanjui wa kundi la Gitei Green Growers lililoko Kipipiri, kaunti ya Nyandarua, ni kati ya wakulima ambao wamepokea mafunzo kuhusu ukuzaji wa chakula safi.
Unaona kuna watu wengine wanapiga madawa sana, kitu inakuwa ripe within one week, anapeleka kwa soko inaonekana ni mzuri, lakini bado hiyo kitu utakuta ya kwamba imekuzwa na madawa, na ndio hiyo tunapata hiyo magonjwa zingine zinatoka kwa ukulima wetu.
Hans Ngugi kutoka kikundi hiki pia ni kati ya wakulima huku Kipipiri ambao wamekuwa wakizingatia maagizo kuhusu ukuzaji wa chakula bora wanaopewa na vikundi hivi, akielezea manufaa ya ukuzaji wa vyakula bila kutumia kemikali.
Hata ukiangalia mashamba yetu still ni green, carrots ziko kwa wingi, hata tunashindwa tutapeleka wapi. Hata boga nasikia kuna watu wanakufa na njaa, na mboga sasa tunakatia ng'ombe, manake market imekosa. Wakulima wale mnalima na kemikali, manake mnajulikana. Tafadhali, tafadhali ujue unaweza weka hiyo chemical na hiyo inakuta mtu wako kwa town. Kama sasa watoto wetu kuna quarantine imewafungia matown, ujui kama ile gunia unatoka kwako na chemical inaenda kuchukuliwa na mtoto wako. So tafadhali sana, unaweza kuwa unafikiri unapata pesa nyingi, lakini ujue wakati unatumia hiyo madawa still uko hatarini hata we mwenyewe, kwa vile hata mapato yako itakuwa less, manake ile chakula ukitumia booster hiyo ati ya chakula iwe ama kama ni viazi ama carrots iwe kubwa, nyingi ni ile inaozea chini, ama ukikata inakuwa na maji. Kwa hivyo wewe ndio unapoteza biashara yako. Tafadhali.
Ungana nami hiyo kesho tutembelee wakulima wengine huku Kipipiri na vilevile kuongea na viongozi wa vikundi vinavyowahamasisha wakulima hawa katika jitihada za kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata na kula chakula kisichowaletea magonjwa. James Matheri, Radio Citizen, kaunti